Kwa jina naitwa Isa Msuya, mkazi wa hapa Lupa, kitongoji cha Chemchemi. Kusema kweli, huu mradi wa maji utatusaidia kwa sababu muda mrefu tulikuwa tunahangaika sana kwa kusubiri mradi mkubwa ambao uko Matwiga ili utufikie, lakini huo mradi wa Matwiga ina maana unachukua fedha nyingi sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Bado bana, mradi huu uko sauti hizi kweli? Mwenge wa Uhuru oye!
Kwa hiyo kwa huu mradi ambao ni shortcut utatusaidia kwa kupata maji.
RUWASA!
Majina naitwa Evita George na Mwene, naishi kijiji cha Lupa, kata ya Lupa.
Mzee wetu Leonard Msawanga ambaye yuko safarini kwa wakati huu. Sasa naomba wasalimie wananchi, lakini wewe ndio mwenye ilani.
Nashukuru kwa kutuletea huu mradi wa maji ili tuepukane na changamoto zilizopo kwa sisi wanawake.
Leo utatekelezwa hapa, yamesemwa hapa, ibada zimetajwa, kanuni zimetajwa, mistari imetajwa.
Tunamshukuru Mama Samia kwa kutoa sisi wanawake changamoto ya kujitwisha maji ndoo kichwani kutoka saa 11 kutafuta maji mitaani, tunarudi nyumbani watoto wamechelewa kwenda shule.
Karibu sana. Mwenge wa Uhuru oye! Mama Samia oye! Dr. Hassan Mwinyi oye! Dr.
Na kikubwa zaidi hasa hasa tulishukuru Mama Samia kwa kutujali sisi wanawake kuepukana na adha ile ya ndoa, kuvurugika kwa ndoa na kusababisha watoto kupata matatizo ya kwenda kuwahi kutokwenda shuleni.
Mpango oye! CCM oye! Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu mkimbiza mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa, ndugu Geoffrey Mzava, kipekee tunakushukuru sana kwa kazi unayoifanya.
Tunamshukuru sana Mama Samia. Nadhani hii changamoto ya maji ilikuwa ni kubwa sana kwa sisi wanawake, sio kwa kina baba. Kwa kina baba walikuwa walijuu sawa maji, ila sisi wanawake ndio tulikuwa tunateseka sana sana kwenye maji.
Ambapo tumeelezwa baada ya kupokea taarifa, mradi huu unajumlisha visima vitano katika jimbo hili la Lupa kwa maana ya wilaya yetu ya Chunya. Na hapa tumeshaanza kisima cha kwanza, tumeshachimba, tumeleta katika eneo hili kioski cha kuchotea maji, na mradi wote kwa visima vyote vitano utagharimu shilingi milioni 499. Tumepitia kwenye nyaraka, lakini pia jengo, lakini pia tumekwenda kwenye kisima chenyewe, tumeona namna ambavyo mradi huo umetekelezwa kama ilivyo azma ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuendelea kusogeza huduma ya maji kwa wananchi katika maeneo ya karibu, lakini maji hayo yawe maji safi, salama, yenye uhakika na vile vile yapatikane katika maeneo ya karibu kabisa na makazi yao, na wananchi wasiende umbali mrefu sana kwenda kupata huduma ya maji. Unaweza ukaona miradi hii inatumia gharama kubwa, lakini Mheshimiwa Rais anachoangalia ni huduma kwa wananchi. Ulinieleza hapa wananchi walikuwa wakiipata huduma ya maji ndoo moja ile ya lita 20 kwa shilingi 500 mpaka shilingi 700. Lakini sasa kupitia mradi huu wananchi watakuwa wakichota ndoo moja ya maji shilingi 25. Mwenge wa Uhuru shilingi 25 kutoka 500, 700. Kazi imefanyika vizuri. Vile visima vingine ambavyo vimebakia, watu wa RUWASA tuendelee kuhakikisha vyote vinakamilika ili wananchi waendelee kupata huduma ya maji. Na Mwenge huu hapa baada ya kuweka jiwe la msingi, wananchi wameshapata matumaini kwamba maji yatapatikana. Kwa hiyo katika yale maeneo mengine yote na yenyewe ikamilike kwa wakati ili wananchi wapate huduma hii ya maji kama ilivyo makusudi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuleta masuluhisho kupitia uchimbaji wa visima hivi virefu. Mwenge wa Uhuru.